Nilikuwa hapa niko na mawakili wanawake ambao wameandaa siku ya sherehe ya wanawake au ya mama kimkoa katika hili jiji la Mbeya, ambapo hapa kumekuwa na wanawake ambao ni mawakili, lakini pia kuna watu mbalimbali ambao wametoka katika maeneo tofauti tofauti, wakiwemo viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia viongozi wa taasisi za dini na asasi zisizokuwa za kiserikali na wanawake kutoka katika vikundi mbalimbali. Katika siku ya leo wanawake wamepata fursa ya kuweza kujifunza masuala mbalimbali kuhusiana na sheria ambazo hasa zinagusa haki zao, zikiwemo swala la umiliki wa ardhi, masuala ya mirathi, masuala ya ndoa, pia kuna mambo ambayo watagusia masuala ya haki za watoto na mambo kadhaa wa kadha. Nia hasa ni kuwajengea uwezo wanawake ili wao wanawake wawe mstari wa mbele katika swala zima la kudumisha upendo kuanzia katika ngazi ya familia na jamii kwa ujumla, kwa sababu tunajua kukiwa na upendo kunakuwa na amani katika familia na pia katika jamii, na pia masuala ya maendeleo yanakuwa yanaenda sambamba na hilo, kwa sababu tunajua maendeleo hayawezi kutokuwepo mahali ambapo hapana amani. Tumeona katika familia, lakini pia tumeona katika nchi yetu, lakini pia hata katika nchi za majirani zetu, ambapo tunajua kama hakuna amani, kwa kweli hata swala la maendeleo ni vigumu sana kuweza kulifikia.
Sisi kama umoja wa kina mama wanawake mawakili mkoa wa Mbeya tuliamua, tulileta hilo wazo, tukaamua tukasema siku ya mama tuiazimishe mwaka huu, kwa sababu haya ni maazimisho ya mara ya kwanza kufanyika katika mkoa wetu wa Mbeya. Sasa tukasema tuazimishe. Kwa nini tuazimishe? Lengo letu kubwa ni baada ya kutafakari yale matatizo walionayo akina mama kwenye jamii, hasa tunapokuwa tunaenda mahakamani, tunapogundua kwamba kuna baadhi ya akina mama hata kusimamia tu kesi zao mahakamani wanaona haiwezekani. Sasa tunafanyeje ili kuwajengea uwezo, kuwawezesha kina mama wale ambao haki zao zinavunjwa waweze kusimama kidete wao wenyewe kwa miguu yao na kuweza kwenda mahakamani? Ndio tukaja na hii programu ya kuadhimisha siku ya mama ili angalau akina mama wale ambao hawana uwezo wa kusimamia kesi zao mahakamani kwa kuogopa, tuwaambie haya mambo yanawezekana. Una uwezo wa kwenda mahakamani ukajisimamia wewe mwenyewe na haki yako ukapata. Lakini tukasema tutoe msaada wa kisheria kwa wale akina mama tayari ambao tayari wana matatizo mbalimbali. Kwa sababu hata tunavyoenda mahakamani tunakutana na kina mama ambao wana changamoto nyingi sana katika kufikia upatikanaji wa haki zao kwa sababu sheria hawajui. Kwa hiyo tukaja na programu mbali ya kutoa msaada wa kisheria, na asubuhi hii walikuwa wakiendelea akina mama mawakili kutoa msaada wa kisheria. Tukasema kwa wiki nzima, ambapo tulianza tarehe 3 ya mwezi wa 5 mpaka leo ambapo tunahitimisha kwa kutoa elimu ya sheria ya mambo mbalimbali.
Tulitoa elimu katika vyombo vya habari mbalimbali vya hapa Mbeya, na siku ya leo ndo tumefikia kilele ambapo tumefanya sherehe katika viwanja vya TLS mkoa wa Mbeya, na tumefanikisha kwa kiasi kikubwa kutoa elimu.
Naitwa Ela Tupa, ni wakili. Katika wiki hii ya wanawake, katika hii wiki ya kuadhimisha siku ya mama duniani, tumekuwa na topic mbalimbali ambazo tumejaribu kuzigusia kwa jamii, kama topic juu ya malezi ya mtoto, mirathi, ndoa na mambo mbalimbali ambayo yanamgusa mama. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tumeviona kama wamama ambavyo tunaamini ni changamoto katika jamii katika wiki hii nzima ambayo tumekuwa tukipokea simu na hoja mbalimbali kutoka kwa wamama mbalimbali. Vitu ambavyo tumeviona kwamba ni vigumu sana ni juu ya malezi ya watoto. Watu wengi wanaona kwamba watoto kuzagaa mtaani mfano ni kitu ambacho kinawakwaza na kinawaumiza kama wazazi. Wengine wameelezea zaidi juu ya matunzo ya watoto na changamoto nyingine nyingi, changamoto za ndoa na vitu vingine vingi vidogo vidogo ambavyo vinahusiana na talaka na ndoa. Kwa hiyo katika mambo haya yote sisi kama wanawake tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kuwasiliana na wao mama kwa ukaribu sana, na tumewaelekeza sehemu ambayo tunapatikana ambayo ni Forest Mpya, ofisi zetu za Tanganyika Law Society.
Katika kupitia kutoa elimu hii tumeona kwamba kuna changamoto kubwa sana, ambayo changamoto ya kwanza ni elimu.
Watu wengi, wamama wengi, hata wababa, maanake tumepata simu tofauti, ni wababa, vijana na wamama pia, kwamba hawana uelewa wa sheria, ikiwa sheria ya ndoa, ya mirathi, sheria ya wosia, ikiwa sheria ya taraka, mgawanyo wa mali, matunzo ya watoto. Hii yani watu wengi hawana uelewa. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya mikakati ya kuweza kutayarisha vipindi ambao tukishirikiana na uongozi wa mkoa. Nadhani tulikuwa tuna kikao na last week na last tukawa tumejaribu kuangalia jinsi gani tunaweza tukatoa elimu kwa mkoa huu wa Mbeya ili kuweza kupunguza hizi changamoto tunazoziona jamii inazipata, especially wanawake. Kwa hiyo tutaanza kwa kutoa elimu katika kata mbalimbali na mashuleni ili watoto waanze kumjenga mtoto akiwa mdogo kwenda utu uzimani, lakini na hao ambao wako tayari wako kwenye hizi changamoto waweze kuona wanaweza kutatua vipi. Lakini pia sisi kama vyombo vya utoaji wa msaada wa kisheria tuna ofisi zetu ambazo ziko SAI. Sisi TAWLA, Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, tuna ofisi ziko SAI, lakini pia tuna Chama cha Mawakili Tanganyika ambazo ziko huko Forest Mpya. Wote sisi kwa ujumla kazi yetu kubwa ni utoaji wa msaada wa kisheria kwa wanawake, watoto na wenzangu wanaendelea mbele zaidi mpaka kwa baba wasiojiweza kiuchumi.
Siku ya mama leo nimekuja kujumuika na wanawake wenzangu katika kujua sheria zinazomlenga mwanamke moja kwa moja, ikiwemo sheria ya ndoa na mirathi. Tumejifunza kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili wa jinsia tofauti wenye lengo la kudumu kwa maisha yao yote. Vile vile tumejifunza aina za ndoa. Ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Kikristo kwamba ndoa ni ile ya mwanamke mmoja, yani ni lazima ndoa iwe ya mwanamke mmoja. Kiislamu au kimila ndio inaweza kuwa ndoa ina watu wengi. Alafu vile vile tumejifunza vitu ambavyo vinaweza kubatilisha ndoa.
Kumbe kuna wakati unapong'ang'ania kudai talaka, lakini huwa hatufikirii kwamba tunaweza tukaathiri watoto. Kumbe imekuja kwamba unapodai talaka, lakini watoto huwa wanaathirika. Wanaathirika vipi? Hivi wananajisiwa, wanakosa haki zao za msingi kwa sababu mama na baba wametengana. Kwa hiyo kama tuna uwezo wa kuendelea kuishi na familia zetu kwa mapatano, ni heri kutengeneza kuliko kukimbilia kudai talaka.